Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu ya Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 26 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 mstari wa 38 hadi wa 43, mstari wa 45 na mstari wa 47 hadi wa 48. Yohani akamwambia, Mwalimu, tumemwona mtu mmoja akitoa pepo kwa kulitumia jina lako, nasi tukajaribu kumkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu. Lakini Yesu akasema, msimkataze, maana hakuna mtu anayefanya muujiza kwa jina langu na papo hapo akaweza kusema mabaya juu yangu. Maana asiyepingana nasi yuko upande wetu. Mtu yeyote atakawapeni kikombe cha maji ya kunywa kwa sababu ninyi ni watu wake Kristo, hakika hatakosa kupata tuzo lake. Yeyote atakayemkosesha mmoja wa watu hawa wadogo wanaoniamini, ingekuwa afadhali kwa mtu huyo kufungwa shingoni mwake jiwe kubwa la kusagia na kutupwa baharini. Mkono wako ukikukosesha ukate, afadhali kuingia katika uhai bila mkono mmoja kuliko kuingia na mikono miwili kwenda katika moto wa jehanamu. Na mguu wako ukikukosesha ukate, afadhali kuingia katika uhai bila mguu mmoja kuliko kuwa na miguu yako miwili na kutupwa katika moto wa jehanamu. Na jicho lako likikosesha ling'oe, afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja tu kuliko kuwa na macho yako yote mawili na kutupwa katika moto wa jehanamu. Ndugu zangu katika Kristo, la huyo Mtume Yohane ambaye walikataza watu wasitoe pepo kwa jina la Yesu Kristo, tunapojifunza nini hapo haswa? Yesu anapowajibu kwamba yote anayefanya jambo lolote jema kwa jina langu hawezi kupingana nami, hawezi kuwa yote asipingana nasi, yote asipingana nami, yuko upande wetu. Ikiwa na maana kwamba kutoa pepo, kwanza pepo ni mambo mabaya, pepo ni uovu, pepo ni mambo yale ambayo yanaangamiza ubinadamu badala ya kujenga, badala ya kuutunza. Yote hayo ni pepo. Na katika maisha yetu ya kila siku kila mmoja anao hao pepo. Sasa ukikutana na mtu ambaye anawatoa pepo, maana ukikutana na mtu ambaye anakemea ubaya, mtu ambaye anataka ubaya uishe, mtu ambaye kama ni watoto wanawafundisha yaliyo mema, waachane na ubaya, na wakifanya mabaya labda anawapa adhabu ili waweze kuacha ubaya na kadhalika. Ukikutana na mtu huyo ambaye anasisitiza wema, anasisitiza yatendwe mambo yaliyo mema, anasisitiza kuacha ubaya, anakemea ubaya, huyu hata kama si Mkristo yuko upande wa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikuja ili tuweze kuwa na ubinadamu zaidi, ili tuweze kuwa na utu zaidi, ili tuweze kumjali mwingine zaidi, ili tuweze kumtumikia mwingine zaidi, kumfanyia mambo yaliyo mema, kumtakia yaliyo mema, kumwelekeza yaliyo mema, kumjalia mafanikio, kumwezesha afanikiwe, kumpa mwanga ili asianguke kwenye shimo, asiingie gizani na kadhalika. Sasa yeyote ambaye anafanya hilo, kama ni Mkristo au sio Mkristo, huyo yuko upande wa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kwa hilo, ili watu wapate ahueni ya maisha, ili watu wawe na utu zaidi, ili tuweze kujaliana zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Yeyote anayefanya hilo, hata kama sio Mkristo, basi ni kama vile anatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Maanake ni kwamba anafukuza uovu kwa wema, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kutufundisha hilo, ili kufukuza uovu, ili kufukuza yaliyo mabaya, ili kuyakemea yaliyo mabaya. Inabidi sisi tuwe mfano kwenye kutenda mema, inabidi sisi tuwe mfano kwenye kufundisha yaliyo mema, inabidi sisi tuwe mfano ya kuyaishi yale yaliyo mema. Jambo la pili, ndugu zangu katika Kristo, Yesu anasema kabisa hapa, yeyote atakayemkwaza mmoja wapo hawa wadogo, ingekuwa afadhali angefungiwa jiwe kubwa na atupwe baharini. Na huko na ukitupwa ukifungiwa jiwe na kutupwa baharini, maana yake ni kifo hicho. Yesu anasema ni bora huyo mtu angekufa kuliko abaki na kukwaza walio wadogo. Maana wewe mtu ambaye unaishi leo, ambao unataka kutenda wema wewe peke yako tu, hutaki na wengine watende, ni kwa vile unawakwaza wale wengine. Unataka kuwa mbinafsi. Hapa mitume walionyesha ubinafsi kidogo, wanataka kuwa wao wenyewe tu ndio mashuhuri kwamba walikuwa wanatenda mema kwa jina la Yesu Kristo, hakutaka watu wengine wafanye hivyo, na hii ilikuwa inaweza kuwakwaza wale ambao sio wa Kristo, kwa sababu walikuwa wanatenda yaliyo mema. Na Yesu Kristo anasema yeyote wewe ambao utakuwa unafanya hivyo, labda kama ni padre unamnyima mwenzako asitende mema kwa sababu mimi ni padre nimeshaamua, mimi ni paroko nimeamua usifanye hiki na hiki na hiki, japokuwa ni jema, hilo ni kukwaza yule aliye mdogo, na ingekuwa ni bora ufungiwe jiwe utupwe baharini. Hata mimi peke yangu kama padre, endapo nitamkemea mtu anayetenda wema na kumnyima asitende wema, ingekuwa afadhali nifungiwe jiwe na kutupwa baharini, kwa sababu nitakuwa nimemkwaza mmojawapo hawa wadogo katika imani ya Kristo. Ndugu zangu katika Kristo Yesu Yesu anaeleweka kabisa kwenye hili swala. Kwa katika maisha yetu ya kila siku, wewe ambaye unatenda mema fulani, wewe ambaye ni mtu ambaye umejaliwa kutenda wema, usimkataze mwingine kutenda mema, hasa yule ambaye hana kiwango chako cha imani, yule ambaye hana uelewa wako. Ukikuta mtu anatenda wema, hata mtakiwa sasa huyo ujaribu kumpa moyo, ujaribu kuendelea kumpa nguvu ili aendelee kutenda mema, lakini sio kumkwaza. Kumkwaza ni ile kumkataza, kumkwaza ni ile kumwambia usifanye hivi, huruhusiwi kufanya hivi. Hakuna mwenye cheti au mwenye kibali cha kutenda wema duniani kuliko mwingine. Wote tumealikwa kutenda yaliyo mema, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe wa dini gani, uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mwanaume, uwe mwanamke, bila ubaguzi. Sote tumepewa kibali cha kufukuza pepo, au sote tumepewa kibali cha kukemea yaliyo mabaya, kuyafukuza yaliyo mabaya na kujaribu kujenga yaliyo mema, kuyakumbatia yaliyo mema, kuyafundisha na kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku. Ole wako ukiwakwaza walio wadogo, maana ukiwakuta wale wanatenda mema na kuwakataza kwa sababu tu unatakiwa utende wewe, au kwa sababu tu ya cheo chako unaona kwamba ni wewe tu unaruhusiwa kutenda, wengine hawaruhusiwi. Acha Roho wa Mungu afanye kazi. Kama anavyofanya kazi ndani mwako, anaweza kufanya kazi pia ndani ya wengine ambao hata labda inawezekana hawaendi kanisani, inawezekana hawasali rozari, inawezekana hawasali sala tunazosali sisi na kadhalika, lakini wanamwogopa Mungu, lakini wanatenda yaliyo ya kumpendeza Mungu, wanatenda yanayompendeza Mungu, ikiwa na maana kwamba wanautunza na kuuenzi utu, wanautunza na kuuenzi utu, wanajaribu pia kuutumikia utu, wanajaribu pia kuujenga utu, wanajaribu kuhakikisha kwamba wanapoishi wanakuwa chachu, wanakuwa chumvi, wanakuwa tuseme mwanga pale wanapoishi. Jambo lingine katika Injili hii ambayo Yesu Kristo analiongelea, anasema kwamba tuwe makini na vyanzo vya uovu, au tuwe makini na vyanzo vya pepo, tuwe makini na vyanzo vya ubaya. Anasema kwamba jicho lako likiwa ni sababu ya wewe kutenda ubaya, basi ling'oe. Ni bora uingie ukiwa chongo kuliko uingie na macho mawili alafu ukaangamia jehanamu huko, au basi ndio ukafungiwa hilo jiwe na kutupwa baharini. Mkono wako ukiwa ni chanzo, unaambiwa kata huo mkono, ni bora uingie bila mikono. Mguu wako ukiwa ni chanzo, kata huo mguu, ni bora uingie bila miguu na kadhalika. Na katika maisha yetu ya kila siku tunaalikwa kuangalia nini hasa vyanzo vya ubaya wetu, nini hasa vyanzo vya yale mambo yasiyompendeza Mungu, nini hasa vyanzo vya mapepo tulionayo, ubaya tulionayo, chuki tulizonazo, visasi tulivyonavyo, wivu tulionao na kadhalika. Nini hasa vyanzo hivyo? Vyanzo ndio tutapaswa kuvishughulikia, kuvikata, kuvitoa katika maisha yetu, kwa kufanya kwamba visiwe sehemu ya maisha yetu. Ni mfano labda ulikuwa kwenye grupu fulani, labda la grupu la WhatsApp au la Facebook, na hilo grupu tabia yake ni kuhamasisha uovu, ni kuchochea uovu na kadhalika, chuki, ni vitu kama hivyo. Unaambiwa ni bora ubaki bila grupu, ikiwa na maana kwamba toka kwenye grupu ni kama vile kukata mguu au kukata mkono. Ni bora ubaki bila grupu ukawa una thawabu mbele ya Mungu kuliko kubaki kwenye grupu na ukaishia kuangamia. Kwa hiyo angalia nini hasa chanzo cha uovu ulionao, angalia nini chanzo cha ubaya ulionao ndani yako, angalia nini kilicho chanzo cha pepo ulionao, ili uweze basi kukata hicho chanzo na uwe katika mazingira salama, uwe katika maisha salama yatakayokuwezesha kuwa na thawabu mbele ya Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, basi tujitahidi kuyaishi hayo katika Jumapili hii, na Mungu atusaidie katika maisha yetu ya kila siku, tuendelee kuwa watu wema, tuendelee kuwa na utu, kwa sababu misingi ya Yesu Kristo kwa ujio wake ni ili sisi tuweze kuwa na utu na tuweze kuishi maisha yetu kikamilifu hapa duniani na kupata thawabu mbinguni pale tutakapokuwa tumemaliza safari yetu ya maisha ya kihujaji hapa duniani. Niwatakie Jumapili njema na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.